Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba almubin ala rasulihi alkarim wa khataman nabiyyin wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi الطيبين الظاهرين واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Watukufu wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo biidhnillahi jalla wa ala ametuamsha kwa salama. Sisi huku sasa hivi ni asubuhi, lakini naamini baadhi ya nchi sasa hivi ni usiku, wengine mchana. Tumetofautiana katika miongo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mpangilio wa Allah alivyoumba dunia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio aliyeumba dunia na anaitengeneza na anaiendesha kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyojua katika mamlaka yake, katika arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuambiwa marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Mwenyezi Mungu ambaye ametengeneza bahari mbili hazikutani. Hii bahari maji yake ina chumvi, hii haina chumvi. Na maana kuna utofauti baina ya uumbaji wa kidunia na vitu ambavyo kaviumba kwa uwezo wake Allah Jalla waala. Leo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tumekuja na jambo kubwa ambalo jambo hili litawasaidia wale watu waliokuwa mbali, wale watu waliokuwa wako nje ya nchi ambao wamepatwa na matatizo ya sihr katika miili yao, jinsi gani wanaweza kujitatua ule uchawi ukatoka katika ule mwili. Subhanallah. Leo tunazungumza hapa, kuna watu wameteseka miaka 10, miaka 15, miaka 30, miaka 20, wanasulubiwa na sihri katika miili yao, na walishahangaika sehemu mbalimbali, walishafanya dua mbalimbali, walishaomba katika sehemu mbalimbali, lakini bado ile sihr au ule uchawi unawafata katika maisha yao. Wamepata uchawi, wamepoteza mali, wamepoteza ndoa, wamepoteza nguvu kazi za maisha, wamepoteza kila kitu. Wengine mpaka hivi leo tunazungumza haya sasa hivi bado wanateseka baada ya kupata vitisho katika njia ya ndoto, vitisho katika njia ya jahara wazi kabisa kwa sababu ya uchawi. Sasa tukasema kwamba lazima tuje na dawa maalum au tuje na tiba maalum ambayo mtu itamsaidia kuondosha matatizo ya kichawi hata kama yuko nje ya nchi, hata kama yuko mbali, basi insha Allah kwa kutumia njia hizi anaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia lile tatizo la kichawi linaweza kuondoka biidhnillahi jalla wa ala. Sina haja ya kuelezea uchawi kama siku zote ninavyosema kwamba uchawi unajulikana kwamba ni khufyatul a'yuni, ni vitu vya kiza, wasumia sahir li'annahu waqa'u llaili, na umeitwa uchawi kwa sababu una nguvu wakati wa usiku. Kwa hiyo ile laili ule usiku usiku ule ndio unakuwa una nguvu. Haina maana kwamba mchana uchawi hauna nguvu. Uchawi unafanya kazi bilahadhatan waida, hata kwa sekunde moja. Mchawi akitia nia, mchawi akikunuia, mchawi akisema mimi nitaka nikutese, nikutie maradhi, uko Qatar, uko Omani, uko Ujerumani, uko sijui Marekani, uko California, uko katika nchi yote ile, ule uchawi unaweza ukakufika. Sharti tu kwamba lazima ujue utajitatua vipi. Na mara nyingi watu wanaopata uchawi wanapita njia ambazo sizo, tunaita anushratu as-sihriya. Wanapita katika njia za kutoa uchawi kutumia uchawi. Hasa uchawi hautolewi kutumia uchawi, hapana. Yani mchawi unapomwendea, na kusudia mganga au mshirikina, unapomwendea, bwana, mimi nimerogwa, mimi na matatizo ya kijini, nataka nitolewe uchawi, basi subhanallah atakufanyia vitu ambavyo vinafanana na huyo mchawi wenyewe aliyekuroga. Ina maana tayari pale utaambiwa tumchinje njiwa kichwani mwako, tuchukue damu tuuinywe, si ufanye kitu gani. Lakini kuna dawa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza na wanachuoni wameeleza na zinafahamika katika tiba za uchawi kwamba mtu anaweza akatumia dawa hizo na akaweza kuondokana na ule uchawi ambao unao katika mwili, sharti tu asome dua na awe ana yakini ili dawa ifanye kazi. Kwa hiyo nimekuja na dawa mbalimbali hapa, nitazionyesha baadaye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawa ambazo mtu anaweza kuondokana na matatizo ya kichawi akitumia dawa hizi kwa maelekezo ambayo nitampa, lakini vile vile na dua ambayo nitamuelekeza, ili vile vile kama insha Allah ana nafasi anaweza kufika hapa ofisi yetu, tunapatikana Vikindu, Dar es Salaam, Magogo Matatu, kwa kuweza kupatiwa dawa hizi na akafanyiwa visomo hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nitaelezea ni dawa za aina gani na zimetoka katika vitabu gani, ili mradi wewe ujue unajitibu. Lakini kwa yule aliyekuwa mbali anateseka na uchawi huu, basi insha Allah kutupia video hii, kupitia klipu hii, anaweza akajitatua au akanifata katika namba yangu ya WhatsApp, ili mradi tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumfanyie visomo hivi ili mradi ule uchawi an-nushra usiweze kumpata biidhnillahi jalla waala. Kwanza tuangalie, wewe umepata maradhi ya kichawi, kwa mfano umerogwa, labda usiku ulali, labda wanakujia watu wabaya, labda usiku labda unahisi umepigwa chale, labda usiku labda umepata mitihani mbalimbali. Hal yajuzu as-sihr bis-sihr al-umuri, je, inajuzu kwako wewe kutoa ule uchawi kwa kutumia sihri? Yani ushapata matatizo, je, inajuzu kwako wewe, umemwona YouTube mganga, sio shekhe, umemwona YouTube mganga, ukamwambia mganga, we mimi nimepata matatizo ya kichawi, mimi na watoto, naomba unifanyie tiba. Mganga, nazungumzia mganga mshirikina ambaye anafanya shirki. Hal yajuzu lisihri bistitadhi al-amri, je, inajuzu kwako wewe kufanya hilo ukatafuta mganga ili mradi uchawi utoke? Na mara nyingi uchawi unakaa katika mwili miaka mingi sana, lakini mtu hajui tu. Lakini uchawi hata ukiwa utotoni, ile utotoni kutupiwa uchawi unaweza kukaa mpaka ukubwani uchawi miaka mingi kama haujapata njia za kutoka. La yajuzu, haijuzu, lianna sahir, kwa sababu mchawi au mganga, la yastatiu an yafaka sihr, hawezi kuiondosha sihiri ambayo wewe umetupiwa. Usijidanganye, shekhe anasema lianna sahir, mchawi au mganga au mshirikina, la yastatii an yafaka sihri illa taqarraba ila shaitani, hawezi kuitoa sihiri ambayo imeganda ndani ya mwili wako, ambayo wewe umelishwa sihiri ile, lazima ajikurubishe kwa mashetani. Hasa ukiangalia hapa, tunakwenda leo hatua hatua, wale wale mashetani ambao walioletwa kwako walete ile sihiri katika mwili, unakwenda kuwatumia wale wale eti waitoe. Kweli inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo anasema shekhe, la yastatii an yafaka sihr, mchawi au mganga hawezi kuitoa sihiri illa taqarraba ila shaitani, isipokuwa yeye atajikurubisha kwa mashetani, atatumia wale majini ili mradi wamfanyie ile kazi. Kwa hiyo ina maana pale kazi itafanyika kupitia mashetani wa kichawi. Ndio maana mgonjwa akifika pale, mazingira ambayo atayaona pale au mazingira ambayo atayafanyiwa pale, ataona kwamba hapa kidogo mtihani. Kuna wengine wanaacha ile tiba, wanasema Sheikh, nimekwenda sehemu fulani, lakini yale mazingira niliyoyaona na mimi nina matatizo kweli na mitihani, mke wangu ana matatizo na majini na uchawi, lakini yale mazingira niliyoyaona sio. Lakini kuna wengine wataamini kwamba yale ndio mazingira ya kutoa ule uchawi, kwa sababu anasema idharul batil, shetani anaipamba batil, batil akiipamba, umefika pale sawa, inasoma Qur'ani, Yasini na biruliwa, unaona watu wamekaa pale wanajifanya wameshika misahafu kama ni watu wa dini, kama ni watu wa kheri, lakini kumbe ni washirikina, wanatafuta mbinu tu, kisingizio chao ile mradi wewe uingie katika ile shirki, uweze kuingia katika makosa, kumuasi Mwenyezi Mungu, na ule uchawi ambao umetupiwa unazidi kukumiza katika hali yako ya maisha. Kwa hiyo anasema la taqarraba ila shaitani, hawa wanajikaribisha mashaitani, bifi'li amri ashirqiyati, kuvifanya vile vitendo, kuvipamba. Yani wewe ushapigwa uchawi, wao wanavipamba zaidi, kwamba wanavikoleza vile vitendo ili mradi vipambike katika njia mbalimbali. Au irtikabati almuharramati, au ukifika kwa mchawi ili utolewe uchawi, basi irtikabati almuharramati, kuna mambo ambayo yameharamishwa, ataweza kwamba akufanyie wewe Ili mradi kwamba wewe ili utoke ule uchawi. Kwa mfano kama labda usiku labda hulali, labda umepigwa chale, labda au na ndoto mbaya, anaweza kukupiga chale akakutia dawa yake kwenye mwili, sawa. Anaweza akakwambia bana, chukua herizi hii ivae kiunoni, chukua jambo hili weka kwenye mto, sijui lalia. Ina maana zile almuharramat, vile vitu vilivyoharamishwa, na wewe una matatizo, na wewe tunazungumza hapa, na wewe ni mgonjwa. Nazungumzia leo, nitaongea sana wale watu ambao wako nje ya nchi, na wazungumzia yani ili waelewe hili jambo ambalo limewakamata katika maisha, kwamba unapopata matatizo Allah yuko dunia nzima. Allah anaweza akakusaidia na ukafanyiwa dua ambayo ni sahihi kwako, hata ule uchawi ukakatika. Kwa hiyo biirtikabati almuharramati, wanafanya vitu vya haramu. Fadhahabuka ila sahir, basi kwenda kwako kwa mganga, yani kwenda kwako kwa mshirikina, sababa fi irtikabihi ashirki, ni sababu ya kuipamba hiyo shirki. Waqala ta'ala, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na watu wajielekeze katika ucha Mungu na takwa iliyokuwa kubwa. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, wala watu wasiingie katika madhambi. Yani wewe kwenda kuitoa sihiri, maanake kuna watu wengine wanasema ah, sasa mimi shehe nimekwenda kwa waganga kwa sababu hii sihiri au huu uchawi nateseka nao sana na bado haujatoka katika mwili, inakuwaje shekhe? Kwa hiyo mimi nitakuwa ninafanya dhambi. Ndio unafanya dhambi, kwa sababu kila mtu na nguvu zake. Inaweza kuwa umemwona mtu labda shekhe, lakini ukaenda, lakini pengine akawa hana nguvu ya kuondosha masala ya kichawi, akawa nguvu zake ndogo, akawa hana elimu ya masala haya ya kutoa barau, kuondosha ile sihiri ya aina mbalimbali. Lianna mujarradati dhahabi ila sihri wal kahin litasalu shay'an muharraman bintifaqi ulamai, kwani kwenda kwa mchawi na kutaka kujua baadhi ya matatizo, sababu lazima utataka kujua baadhi ya matatizo yako, basi hapo ni jambo la haramu. Lakini kuna njia ambayo na kuonesha leo ya kuweza kuitoa ile sihr ambayo imeingia ndani ya mwili wako. Kullu alhalati alladhi ya'juzu as-sahir, kila namna ambayo labda uchawi umekuja katika mwili wako. Kuna wengine uchawi uliwajia katika njia za ndoto, wameota usiku majoka, wanaota usiku wanazunguka katika njia mbalimbali. Anaota usiku mtu amelishwa vitu vya uchawi, ameota usiku mtu labda amejiwa na watu wanatisha, amelala usiku ameota nyoka, amelala usiku ameota vitu vya aina mbalimbali. As-sahiru al-insan, uchawi unaweza kufanywa na binadamu ambaye kama wewe akakuroga, yeye yuko Afrika pengine, wewe uko Marekani, yeye yuko labda majini. Anapokutumia uchawi anakuwa la hurmata lahu, hana huruma na wewe, bali huwa yataqarrabu ila shaitani, bali yeye anawaita wale majini bifili almaasi, kwa kufanya vitendo vya maasi. Kwa mfano, mchawi anapotaka kukuroga wewe lazima aende katika kaburi au aende katika mizimu yake au aende katika chumba chake, alafu pale anawaita taqarraba ila shaitani, anawaita wale majini, anawaita wale majini kwa maneno ambayo anatamka katika ulimi wake, maneno kadhaa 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 kadhaa, maneno ya kichawi ambayo kafundishwa na anayemfundisha ni yule yule jini. Kwa hiyo pale wanakuja wale majini, wanamuitikia, bwana tumekuja, haya tutume sasa, tupe ujumbe, tufanye nini, twende wapi? Hapo sasa ndo anawaambia nendeni California, nendeni Southampton, nendeni Sweden, nendeni Canada, nendeni Dubai, nendeni Omani, nendeni Zanzibar, nendeni Tanzania, nendeni mikoani, halafu munifanyie maasi huyu mtu, mkamshike mashikio, huyu mtu mkamtie ugonjwa, huyu mtu mkamtupie vitu. Kwa hiyo wale majini wanakwenda pale, wanaruka katika njia mbalimbali, wanakwenda katika ule mji, sababu hawa kama tunavyojua hal yatiru ila samaa, wanatembea katika hewa bila hadhatan, kwa sekunde moja anaweza jini ni upepo unakuja katika njia ile bila hata pasipoti, unakuingia chumbani kwako, kama uko katika nchi mbalimbali unakuingia, alafu hapo ndio unaanza kupata ugonjwa wa aina mbalimbali. Idha jaat ahyana ya'malu biha sahir, hivi vitu vyote ambavyo anavifanya mchawi, litaathaka huwa kathira ma yaktaba minhu fi'li alfaisha, atakufanya vitendo sasa ndo pale unapopata yale matatizo ya kimwili. Mwili unahisi joto kali, mwili unahisi kuripuka, mara unahisi watu unawaona usingizini, mara unahisi nyumbani kwako hakukaliki, mara mtoto kaumwa, mara hivi na maana vile ni alfaisha katika njia mbalimbali. Liyakuna lahun asharu, anaweza akakufanyia asharu laili wal ashari, usiku kucha wewe ukateseka na nyumba yako Au mchana wewe ukawa dhiki katika hali yako, sababu yule anatumia nguvu za giza ili mradi kuelekea katika yale mambo, ili mradi wewe akutoa. Kama nilivyosema kwamba hii ni tiba ambayo itakusaidia wewe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi uondokane na haya mambo. Sasa utajitibu kwa namna gani? Yani mtu ambaye yuko mbali ana matatizo ya kisihiri atajitibu kwa namna gani kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unaweza kutafuta mafuta ya aina tatu, ukatafuta mafuta ya zaituni, mafuta ya habasoda na mafuta ya khardali. Haya mafuta namna tatu chukua, kwa sababu naamini kwamba haya mafuta yanapatikana katika nchi tofauti, labda wale ambao watakuwa hawana mafuta yale, basi hapo inshallah itakuwa hakuna tatizo. Hebu tafuta mafuta hayo kwanza, alafu kisha kuyapata mafuta hayo yasomee Suratul Rahdi. Suratul Rahdi zisome 7, sawa? Suratul Sajida zisome 3, Suratul Mulk zisome 4, Suratu Al-Hashri isome 1, alafu suratu wanasema suratu Al-Maryam isome 1, alafu suratu Zukhruf isome 1, alafu soma Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a. Hizo ni sura ambazo kama hujazielewa utarudia hii klipu angalau uweze kuzipata. Chukua mafuta hayo, ukishakuyakamata mafuta hayo, sawa eh? Mafuta hayo ukishakuyakamata hapo ulipo sasa hivi umeyakamata mafuta hayo, tunakwenda haraka haraka ili tupate vizuri. Yakamate mafuta hayo. Kwa mfano haya mafuta yenyewe ni kwa mfano haya hapa, haya ni mafuta ambayo nimeyataja, mafuta ya khardali, mafuta ya zaituni, sawa eh? Mafuta ya khardali, mafuta ya zaituni, mafuta ya habasoda. Yatafute alafu yachanganye pamoja katika sura hizo. Uhakikishe sura hizo unazimaliza zote, maana kuna wengine watakuwa wanazijua, kuna wengine hawazijui, lakini uhakikishe unasomea. Wakati wa kusomea unafungua hayo mafuta, unasomea hiyo dua, halafu ukimaliza kila baada ya sura unapuliza mfano hivi, kila baada ya sura. Hizo sura nilizozitaja utarudia klipu ili mradi uzipate tena. Unasomea hiyo sura halafu unapuliza klipu, mafuta ya zaituni, mafuta ya khardali, mafuta ya habasoda, kwa pamoja unafunika hivi, halafu unasoma kuna aya zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ambazo amezitaja. Kwa hiyo utasoma hiyo utaratibu katika hizo sura, halafu sura ya kwanza utakasomea mafuta haya ni katika as-suratu Taha, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Hii aya innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sahiru haythu ata, irudie aya hii mara 89. Anza hapa, wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u innama sana'u kaida sahir innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Rudia hapa, wala yuflihu sahiru haythu ata, wala yuflihu sahiru haythu ata. Rudia hata walau mara 37. Lakini kuna aya nyingine katika suratu Yunus, katika aya 81 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi as-sihr, ma jitum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Inapatikana katika suratu Yunus. Ukisoma suratu Yunus yote haina tatizo. Lakini aya nyingine ya tatu kabisa katika suratul A'rafi, katika suratul A'rafi aya ya 181 utasoma aya hilo, fawaqa'a al-haqq wa batal ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu as-sajidin wa ulqiya as-saharatu as-sajidin wa ulqiya as-saharatu as-sajidin. Narudia tena katika suratul A'rafi, fawaqa'a al-haqq wa batal ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Hiyo katika suratul A'rafi aya 4, sawa? Aya 4 utasoma Ayatul Kursiyu.
Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuqituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Hapa wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim, irudie rudie, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu. Irudie rudie hii aya, irudie rudie hii aya, huku umekamata mafuta yako ya khardali, mafuta yako ya habasoda na mafuta yako ya zaituni. Tunafahamu kwamba Mtume ameyataja katika tiba kubwa kabisa, habati sauda shifa'u min kulli al-maradhi. Mafuta ya habasoda au habasoda ni shifa kila maradhi. Watini wa zaituni, umetaja mzaituni vile vile, na mafuta ya khardali utatumia katika kusoma. Hicho ni kisomo kikubwa, na kama utafanya kisomo hicho kikubwa kabisa katika mafuta haya ambayo nimekuonesha biidhnillah, alafu utapaka asubuhi na usiku, ina maana mara mbili unapaka kwa muda wa siku 7 mpaka 8. Lakini vile vile kuna aya utaisoma, kuna dua utaisoma. Katafute kitabu kinaitwa Baqatul Khatira. Baqatul Khatira, kuna dua ambayo utaisoma. Kwa hiyo kama uko Ulaya sasa hivi hukipati, hebu isikilize dua hii, ifatishe kwa mafuta yako, ifatishie, alafu huenda ukatumia yale mafuta. Uqsim billahi al-aliyyu alaykum kasaman tusaluna anhu yawma alqiyamati kulla man yaskunu fi hadha aljasadi. Maana yake nini? Unasema uqsim billahi al-aliyyu al-azim, mimi namuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, qasaman tusaluna anhu yawma alqiyama, kwa kile kasma ambacho Mwenyezi Mungu amenipa mimi mpaka siku ya kiyama. Kulla man yaskunu fi hadha aljasadi, kila kitu ambacho kimewekwa katika mwili wangu. Kulla man yaskunu fi hadha aljasadi, kila kitu kilichowekwa kibaya katika mwili wangu. Minal jinni ashiqi, ikiwa ni jini ashiqi, au shaitani maridi, au jini aliyekuwa mbaya, au hadimi sihri, au hadimi sihri wasahir, au hadimi sihri wasahir, au mtumishi wa kichawi aliyetumwa na wachawi. Narudia tena, hebu isikilize vizuri dua hii. Uqsim billahi al-aliyyu al-azim qasaman tusaluna anhu yawma al-qiyamati kulla man yaskunu fi hadha al-jasadi min al-jinni ashiqi au shaytanin marid au hadimi as-sihri was-sahir, au hadimi as-sihri was-sahir, au mtumishi wa kichawi na wachawi. Leo nazungumzia uchawi tu, kutoa uchawi na kupa njia ili mradi jisaidie hapo ulipo, au nitafute nikufanyie dua hizi. Utasoma dua hiyo. Au aini hasid, au jicho la husda, au aini hasid. Wengine umerogwa au umetupwa majini kwa husda tu, utasema au aini hasid, utarudia au aini hasid. Umekamata mafuta kama hivi, au aini hasid, au aini hasid, au aini hasid, ay yakhruju min tibatin wa ta'ati llahi wa rasuli, vitoke vitu vyote kwa tiba hii, hii tiba ya mafuta, kwa taati llahi, kwa taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Illa akhrakakumullahu wa adhabakumullah, illa aghrakakumullahu wa adhabakumullah, ila kwa uwezo wa Allah na adhabu za Mwenyezi Mungu ziwapige nyinyi ambao mmetumwa kunifanyia matatizo. Silali, vitu vinatembea, sifanyi kazi vizuri Omani, sifanyi kazi vizuri Uingereza, na paka mafuta haya ili mradi niondokane na mitihani. Iklipu ifanyeni iende kwa spidi kabisa, muisikilize vizuri ili mradi muweze kujua ile tiba mnajitibu vipi. Utasema bismillah, utanyosha kidole chako cha kulia, kidole chako cha kulia hichi utanyosha kuelekeza mbinguni. Sikia vizuri, kuelekeza mbinguni. Utasema bismillahi Allahu akbar, Allahu akbar mimman atallan wa amrada. Bismillahi Allahu akbar min kulli jinnin sakanan wa takabbara. Allahu akbar mimman saharan wa hasada. Bismillahi Allahu akbar mimman sahara wa hasada. Bismillahi Allahu akbar mimman farraqa wa adana. Bismillahi Allahu akbar mimman ataddan wa dhallama. Ukifika mimman ataddan wa dhallama hapa, utachukua mafuta haya hapo hapo kwenye dua yako, jipake sasa hivi.
Mimman ataddan wa dhallama wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Jipake mafuta hayo hapo ulipo, alafu na usiku kabla ya kulala jipake. Hiyo ndio tiba ya kwanza. Tiba ya pili katika jambo lako hili, baada ya mafuta niliyokuelekeza, utakwenda kutafuta miti hii ya aina tafaku sihr. Miti hii ni 27 maalum kwa mtu au mgonjwa aliyeshindikana kutolewa uchawi. Sizungumzii mtu ambaye kashajitibu, aliyeshindikana, maanake ule uchawi ushashinda kwa waganga. Basi miti hii 27 maalum unaitafuta, unaingia msituni kuitafuta, unaikausha, na wakati unakwenda kuichuma utakumbana na vitu vingi kabisa, sababu ni miti maalum. Hasa hii unaianika, baada ya kuianika unaiweka vizuri mwenyewe katika sehemu yako maalum kama hivi ilivyohifadhiwa hii, na kama mnavyoiona imehifadhiwa katika maeneo maalum, ipo katika pakti maalum, ni mingi sana lakini imechujwa maalum. Hasa hii kazi yake nini? Hii miti kazi yake ni mfano kama nyungu ambayo unayojipiga katika kujifukiza. Nazungumzia inaita arrihu aniki ila sahara. Mgonjwa wa sihar anaweza kujifukiza nyungu maalum, na hii nyungu maalum kuna habatin, kuna punje maalum humu ambazo punje zile zinakwenda kuuvuta ule uchawi kupitia dua maalum. Lakini je, nishakamata miti hiyo shekhe, miti hiyo sijui mie hiyo miti aina gani? Wallahi miti hii inapatikana katika sehemu nyingi, lakini watu tu hawaijui. Lakini kwa wewe ambaye uko Ulaya pengine haipo, unaishi katika sehemu mbalimbali, utakuja kwa WhatsApp nikufahamishe tunafanya vipi katika hili jambo letu biidhnillah jalla waala. Lakini sio miti tu, hii miti inasomewa dua maalum kabla ya kujifukiza wewe mwathirika wa tatizo hili la kichawi, ina maana kuna dua maalum ambayo yafaku sihri, ya kuondosha huo uchawi maalum. Kuna dua ambayo inasomewa, ina maana unaweka jungu lako maalum, unachukua hii miti unaimimina. Baada ya kumimina pale unawasha moto, unatia na maji ili mradi kwamba yatokota. Kisha kuanza kutokota, yani yako pembeni, na wewe unasoma dua maalum. Dua utakayosoma pale unatumia buhuri hii maalum, aljauzi walbuhuri lisaratu. Hii ni buhuri ambayo unachoma pale wakati unasoma ile dua, unasubiri nyungu yako ujipige wewe mwenyewe. Kwa hiyo inshallah dawa hizi mtu akizihitaji inshallah aje ofisini kwetu hapa, zipo na atafanyiwa visomo hivi. Lakini kwa wewe mtu ambali tutawasiliana tujue tunafanya vipi. Lakini kuna dua yake ambayo utasoma. Dua gani? Wakati umejifunika ile nyungu, sawa eh? Unatumia baada ya nyungu pale unajifunika kama mara mbili mara tatu, unakaa kitako, unaswali rakaa mbili. Raka ya kwanza utasoma liilafi Quraish na alhamdu. Liilafi Quraish ilafihim ri'lata shitai wasaif falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Utarudia wa amanahum min khawf, amana min khawfi, utaleta sigda. Raka ya pili utasoma alhamdu na wallaili idha yaghsha, utasoma wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla ma wadda'aka, utasoma mpaka mwisho ila akhir alaya kwa maliza. Alafu utakaa kitako utasoma, utachukua buhuri yako hii ambayo nimekueleza jauzi faqu sihri ya kutia, unanuia alfatihatu bilqubuli wa tamami kulla sui, unanuia fatihatu bilqubuli wa tamami kulla sui binniyati ala almadhlumi wasahar almauqudi, kwa nia maalum ya kutoa kuvuta sihiri ambayo imenikamata katika mwili wangu. Utasoma dua hii: alhamdulillahi rabbil alamin allahumma rabbana lakal hamdu allahumma rabbana lakal hamda mil'a as-samawati wa mil'a al-ard وما بينهما وملء ما شئت من بعد الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا فيه يا ربي لك الحمد يا ربي لك الحمد وبحمدي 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 لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك سبحانك الله وبحمده وبحمد عدد خلقه ورضاء نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي. أعيذكم. Asa u'idhukum, usiseme u'idhukum, sema u'idhuki. Sema u'idhuki, najilinda mimi. Sema u'idhuki. Nifatishe hii clip hii, nataka itembee kwa spidi, watu tuachane na waganga, jitibu. Tuachane na mashirikina, jitibu. U'idhuki billahi, u'idhuki billahi tamati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma Wa min kulli ainin lamatin wa sihrin wa ainin wa nadharin wa sihrin wa ainin wa nadharin u'idhuki billahi al-aliyyi al-azim mimman ista'adhaha bihi Musa wa Isa wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi waffa wa min sharri as-sahirin wash-shayatin wa min sharri wa bala'in. Dua ni ndefu. Hii dua ni ndefu, lakini inshallah biidhnillahi jalla wa ala hivi vitu uje ofisini kwetu, wapi ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, utapata vitu hivi na utapata mafusho haya na mafuta na kila kitu. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, basi inshallah hii dua ni ndefu, njoo WhatsApp nikuelekeze, njoo WhatsApp tujue tunakusaidiaje. Kuna wengine hawajui hata kusoma, hawakupata elimu, basi tutawafanyia wao kupitia dua zetu maalum za watu wa aina mbalimbali inshallah biidhnillahi jalla wa ala. Mungu ape kila la kheri. Fungua klipu hii ujitibu, uondoshe sihri, hata kama uko Ulaya, uko Marekani, uko Qatar, biidhnillahi jalla wa ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini.